Zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu Rais Daktari John Magufuli alipotoa kiasi cha shilingi milioni 10 wakati wa ziara yake mkoani humu kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Mabama. Akitoa taarifa ya ujenzi wa kituo hicho cha afya, afisa mtendaji wa kata ya Mabama Ndaya Machimu amesema ujenzi wa kituo hicho umekuwa ukisuasua kutokana na changamoto mbalimbali.
Baada ya ukaguzi wa mhandisi wa wilaya, kusemekana kwamba tofali hazina ubora madhubuti, tofali zile zilihamishwa eneo la ujenzi, kamati husike katika kulipa gharama za tofali hizo.
Taarifa hiyo ikawa chanzo kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri kutoa maagizo kuwa mishahara ya mwezi ujao ya wajumbe wa kamati ya ujenzi wa kituo hicho itumike kulipa fedha hizo, agizo ambalo liliibua kilio kwa baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo.
Kamata.
Pamoja na kilio hicho, mkuu wa mkoa wa Tabora alisisitiza wajumbe hao kukatwa mishahara yao.
Mnisikilize. Anayebisha, anayesema kwamba mimi hizo hela siko tayari kupata, OCD kamata, weka kwenye karandinga, peleka kituoni, peleka mahakamani. Full stop. Anayebisha tu hapa. Hakuna kulia wala kufanya nini. Anayekataa anasema mimi silipi, ondoka naye. Sasa nataka niwajue hapa hapa. Anayesema hapana, anayesema hapana, nyosha mkono. Haya, mmoja hapo huyo. Anaweza kutangulia naye. Nenda naye. Tangulia naye.
Lakini pia panapojengwa kituo cha afya ni eneo la mkondo wa maji.
Hapa ni mkondo wa maji yanapita kwenda, lazima uandaliwe utaratibu.
Mapema mkuu wa wilaya Uyui Gift Msuya alielezea maelekezo aliyoyatoa kuhusu kurejeshwa kwa fedha hizo.
La kurejesha hizo fedha kwa vyovyote watakavyojua, njia yoyote itakayowezekana hizo fedha zirudi. Ikishindikana wakatwe kwenye mishahara yao. Hayo ndio yalikuwa maelekezo ya ofisi yangu, lakini naona kipindi chenyewe pia kimeshapita.
Kutoka Tabora, mimi ni Dr. Elias wa TBC.